Hali inazidi kuwa mbaya EPL. Bana, huenda kukawa na idadi ya timu 23 msimu ujao wa mwaka 2020 2021. Mimi naitwa Eid Mola, karibu ni kufahamishe kupitia SamMisago Sports. Bana, huenda ligi kuu soka nchini Uingereza EPL inaweza kuwa na vilabu 23 msimu ujao na kushuhudia idadi ya mechi 44 zikichezwa kutokana na athari ya virusi vya corona. Kwa mujibu wa Daily Mail, imeripoti kuwa kombe la ligi la Carabao linaweza kufutwa msimu ujao ili kutoa nafasi kwa ligi ya EPL kukamilisha msimu utakaokuwa na ongezeko la timu hadi 23 na mechi 44. Bado haijulikani lakini ni vipi msimu utachezwa na ikiwa timu zilizokaa kwenye eneo la kushuka daraja msimu huu zitashushwa endapo msimu huu hautaanza tena. Bado haijajulikana. Ingawa kwa mujibu wa ripoti kutokea Daily Mail imeripoti kuwa hakuna timu ambazo zitaweza kushushwa kwenye ligi na timu tatu za juu kwenye Championship daraja la kwanza zitapanda moja kwa moja kucheza ligi kuu soka nchini Uingereza. Lakini uamuzi wa timu zitakazopanda ligi kuu kutoka Championship utategemea kigezo cha wastani wa pointi kwa kila mechi. Endapo mapendekezo hayo yatapitishwa, jumla ya timu 6 zitashuka daraja kutokea ligi kuu msimu ujao 2020 2021 kama sehemu ya kurudisha ligi kwenye hali ya kawaida ya timu 20. Kuongezeka kwa idadi ya mechi kutoka 38 hadi 44 pia kuna maanisha kuwa kombe la ligi ya Carabao halitafanyika tena msimu ujao. Rais wa UEFA Aleksander Ceferin pia amekuwa akisisitiza juu ya nia yake ya kuona kombe la ligi likifutwa Uingereza. Kulingana na ripoti pia, hadi jana EPL inaweza kuanza tena mwanzoni mwa mwezi Juni kama sehemu ya mipango ya msimu wa mwaka 2019 2020, ingawa rais wa Ufaransa Bwana Emmanuel Macron ameripotiwa kuwa anataka ligi kuu ya England kumaliza msimu wake sawa na Ligi 1 ya Ufaransa. Bwana, hiyo ni taarifa ambayo pia haiashirii kitu kizuri katika ligi ya EPL kwa sababu timu kutokea 20 mpaka 23. Oh. Haya ni maamuzi yao ya bodi tofauti tofauti na viongozi mbalimbali wa soka. Wao ndio wanajua sheria kwa ukubwa zaidi na kipi ambacho wanakijua kinafuata, lakini yote haya ni kutokana na janga la virusi vya corona. Mimi naitwa Eid Mola, subscribe YouTube channel yetu uweze kuwa kwanza kuenjoy kali kama hizi.